Najua riadha. Riadha kwa lugha ya kawaida ni michezo, kama vile riadha kwenda mbio, si kuna mbio zetu za riadha, neno la Kiarabu ndio riadha. Lakini riadha ni istilahi katika usufi, ni istilahi katika asufia. Riadha, mtu kuna matendo maalum anaweza kuyafanya na nyuradi maalum, alafu akawa anapanda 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 mpaka anafikia kuwa wali. Nani alikuwa sufi? Kama mtu alikuwa sufi kwamba tuambie uongo kweli? Unaweza kukuta sufi kakaa saa nyingine na tasbihi yake ambao hivi, saa nyingine kashambo ukitaja Allahumma salli ala Muhammad mara 1,000,000, basi kuna daraja unapanda. Kwa hiyo anaitafuta 1,000,000. Unaweza kukuta mwingine kakaa kipembeni analia au anajilazimisha kulia. Zile ndio riadha. Kifao unasema ukitamka tu hu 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 hu, wewe tamke, yani tamke mpaka anasema utaisikia hii dunia yote ni hu hu. Manake hu msiona vile akakohoa hu hu, sio kama ni kohozi ile, manake ni dhikri ya huwa. Na dhikri ya huwa ni dhikri ya khawas, yani ni kuna la ilaha illa Allah, alafu kuna tamko la Allah. Sasa tamko ambalo hili ni special ni dhamiri, wanasema ndio ile huwa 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 huwa, ndio asili yake. Sasa hawa masufi wana hiyo riadhia tunaweza ukafanya, na huu sufi ni unafanana na wale meditators, wale majaa Rastafari. Pia unaona mtu anaweza kaa peke yake, labda akatazama hivi akatazama sehemu masaa mawili, mpaka anaweza akapita mtu asione kapita mtu. Yani kwa wanasema wanakwenda mpaka kuna kitu kinaitwa alfana, wanakuwa wako beyond of the world, wanatoka kabisa katika ulimwengu huu. Ukisoma usufi ni Sufism, sio kama ipo kwenye Uislamu. Hii Sufism ni imetoka kwenye falsafa za Kiyunani.